Sayyidina Muhammadin alladhi takhallaka bikulli khuluqin mahmud wa ala alihi wa sahbihi alladhina ishtaharu bikathrati sujud. Amma ba'du. Ayyuha al-hadiruna al-kiram min al-abai wal-ummahat, antahizu hadhihi al-fursata al-wajiza liulqiya ilaykum kalimata ash-shukri wat-tarhib bihudhurikum fi hadratna al-maghrawiyya. Aqulu ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a litastami'u fawaida allati satujadu fi hadhihi al-ma'rudat min al-ahkam ash-shar'iyyati allati taqa'u khususan fi hadhihi al-azminat. Nas'alukum istima' awwalan wa akhira, wa nas'alu Allah an yudima afiyata shaykhina wa murabbi arwahina Sheikh Abdullah bin Uthman Jamzuri fi amani wa huburi wa yarzuqahu husna al-khitam. Amin. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu mwenye kustahiki sifa zote zenye kusifiwa, ambaye anafanya kwa waja wake anayoyataka, na wala hakimbii hukumu yake mwenye kukimbia. Na rehma na amani zishuke juu ya mbora wa kila mwenye kumhimidi Mwenyezi Mungu, Bwana wetu Muhammad, ambaye amejipamba kwa kila tabia zenye kusifiwa, na juu ya hali zake na sahaba zake ambao wametangaa kwa wingi wa kusujudu. Ama baada ya haya yaliyotangulia, enyi mliohudhuria watukufu miongoni mwa akina baba na akina mama, nachukua fursa hii iliyofupi ili nitupe kwenu ninyi tamko la shukrani na la makaribisho kwa kuhudhuria kwenu katika hadhara yetu ya maonyesho. Ninasema karibuni sana nyote ili msikilize faida ambazo zitapatikana katika maonyesho haya. Miongoni mwa hukumu za kisheria ambazo zinatuka hasa hasa katika zama zetu hizi, tunakuombeni ninyi kusikiliza mwanzo na mwisho, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kuidumisha afya ya shekhe wetu na mlezi wa nyoyo zetu Shekhe Abdalla bin Uthman Jamzuri katika amani na furaha, na amruzuku yeye mwisho mwema. Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndio mzee Hassan Sefu maarufu Ngwilizi, amesoma kwa ufasaha. Mwenyezi Mungu amjalie na amuendeleze na amkuze katika makuzi hayo inshallah. Baada ya kijana huyo atakuja kijana mwingine ambaye anaitwa Saidi Sadiki, ambaye huyu atatuelezea hukumu ya kutumia michoro na vipindi vya katuni kwa malengo ya kidawa na malengo ya kimalezi. Sasa hivi mara nyingi sana kwenye televisheni, TV huwa ikatumiwa michoro ambayo huwa ikafundisha au vikatuni ambavyo ina maana huwa vikafundisha au wataalamu wakafundisha kutumia hivyo vikatuni. Kwa hiyo sheria ya dini inasemaje kuhusu hivyo?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Hukumu istikhdami rusumi wa baramijil kartun liagradhin dawiyatin wa tarbiwiyyati. Hal yajuzu istikhdamu rusumi wa baramijil kartun liagradhi dawiyatin wa tarbiwiyyati mithli taalimi al-atfal. Hukumu ya kutumia michoro na vipindi vya katuni kwa malengo ya kidawa na ya kimalezi. Je, inajuzu kutumia michoro na vipindi vya katuni kwa malengo ya kidawa na kimalezi, mfano wa kuwafundisha watoto? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Atakuja kijana anaitwa Bakari Ali ambaye ataiendeleza mada hii. Huyo kauliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Inna istikhdama hadhihi rusum wa baramij alkartun mimma la shakka fih idha khala fi mawdu'atiha an fuhshin wa kana maqasiduhu tarbiyatan wa ta'lima. Hakika kutumia michoro hii na vipindi vya katuni ni katika ambayo hapana shaka ndani yake, zitakapotakata mada zake kuepukana na uovu na yakawa makusudio yake ni malezi na mafundisho. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tunamsikia kwamba ina maana hakuna wasiwasi kutumia hiyo michoro na hivyo vipindi vya katuni hivyo, lakini ikiwa zimetakata mada zake kuepukana na uovu, na akawa makusudio ya hiyo michoro na hivyo vikatuni yakawa makusudio yake ni malezi na mafundisho. Baada ya kijana huyo aje kijana mwingine anaitwa Kipimo Ali. Anaitwa Ali Kipimo. Ali Kipimo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amma al-ahkamu al-muta'alliqatu bit-taswiri wal-musawwirin faqad buyyinat fil kitabi al-musamma al-halal wal-haram biadillatin shar'iyya. وقد ذهب بعض فقهاء السلف أن المحرم من الصور هو ما كان له ظل، أي ما كان مجسما، وهو الذي نسميه بلغة العصر التماثيل. Ama hukumu zenye kufungamana na picha na wenye kutengeneza picha, hakika zimewekwa wazi katika kitabu chenye kuitwa Al-Halali wal-Haram kwa dalili za kisheria. Na hakika wamekwenda wanawazuoni wa Salafi kwamba zenye kuharamishwa katika picha zoo ni zile ambazo zina kivuli, maana ni zile ambazo ziwe ni zenye kutengenezwa kiwiliwili, nazo ndizo ambazo tunaziita kwa lugha ya sasa tamathil, maana picha zenye kuchongwa kwa mawe au miti na mfano wa hizo. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullah. Na huyu kazungumza hivyo kwa sababu kuna wanaosema lakini zile ni picha na picha ni haramu. Kuna wanaosema picha ni haramu eh? Na kuna watu wengine leo jamaa fulani hawe hawaingii ikiwa nyumbani kwako umening'iniza picha, akija ina maana anapiga astaghfirullah, kwamba ina maana wewe unatengeneza jambo baya sana. Kijana ameeleza kwamba hukumu zenye kufungamana na mambo ya picha na hao wenye kutengeneza picha zimewekwa wazi katika kitabu kinachoitwa Al-Halali wal Haram kwa dalili za kisheria. Kwa maana hizi picha zetu hizi za kawaida za kupigwa kwa kutumia kamera hizi hazina tatizo. Wanaosema zina matatizo ni uchache wa elimu. Aje kijana mwingine anaitwa Salim Seif.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa hadhihi hiya allati tudahi khalqa Allahi fa inna khalqahu ta'ala mujassamun kama qala subhanahu huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha wa taswiruhu ta'ala fil arham tahwilu aljanini min nutfatin ila ghalaqin ila mudghatin muhallaqatin wa ghairi muhallaqatin ila idhamin maksuwatin lahma thumma yunshi'uhu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Na picha hizi ndizo ambazo zinafanana na kuumba kwa Mwenyezi Mungu, kwani hakika uumbaji wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka ni mujassam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kutakata na mai kwake, yeye ndiye ambaye anawatengeneza ninyi sura katika matumbo namna anavyotaka. Na kutengeneza sura kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka katika matumbo ni kumbadilisha mtoto wa matumboni kutoka kwenye tone la maji kwenda kwenye pande la damu kwenda kwenye nyama yenye kuumbwa mtoto na isiyokuwa yenye kuumbwa mtoto, kwenda kwenye mifupa yenye kufishwa nyama, kisha anaumba yeye umbile lingine. Ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa wenye kuumba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumesikia kijana huyo. Aje kijana mwingine anaitwa Muhammad Mbwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Walmujassamu huwa alladhi yatasawwaru fihi nafhu ruhi haythu yutalabu almusawwiru yawma alqiyamah an yanfukha fi suratihi ruh wa laysa binafikhin fiha abada kama sahha fil hadith. Na picha ambayo ni mujassamu yoni ile ambayo kuna swairika ndani yake kupuziwa roho, mahala ambapo atatoka mwenye kutengeneza picha siku ya Kiyama, kupuzia katika picha yake roho, na hakuwa yeye ni mwenye kupuzia ndani yake milele kama ilivyoswi katika hadithi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aje kijana mwingine anaitwa Isa Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Fa amma ar-rusumu al-kartuniya laysat suwaran kamila bal hiya suwarun dhatu tabi'atin khassa la tastajma'u kullu malamihi surati alhaqiqiyya. Nama michoro ya katuni sio picha kamili, bali hizo ni picha zenye tabia maalum. Hayakusanyiki mambo yote yenye kuzidhihirikia picha zilizo za hakika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hizi picha za kikatuni sasa sio picha kamili zile. Elewana, kwa sema maana hizi ni sura zenye tabia maalum. Haya, aje kijana mwingine anaitwa Omari Mbwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Walakin ma'a jawazi istikhdami hadhihi ar-rusumi al-kartuni bigharadin tarbiyatin wa ta'lim, yajibu ala al-abai wal ummahat an yuhaqqiqu ma fihi salahu auladihim fi dinihim wa dunyahum. Lakini pamoja na kujuzu kutumia michoro hii ya katuni kwa malengo ya malezi ya kimafundisho inapasa
Malengo ya malezi na mafundisho.
kwa malengo ya malezi na mafundisho inapasa juu ya akina baba na akina mama kuhakikisha yale ambayo pana ndani yake kutengenea watoto wao katika dini yao na dunia yao. Assalamu alaikum.